Jamaa, mi nakwambia Wakenya ni wajasti watu sana. Kukiwa na noma, wanakujaga wanashikana, wanasahau kabila, wanasahau anything, wanakama wanasimama na msee kama msee ako kwa noma. Wewe sasa jua hii ngori ya Albert Ojwang venye ilitokelezea, wajasti wameamua kusoma na buda ya Albert wejua. Namba ya simu ya mzae ilileak tu ikaingia hapa kwa mtandao. Sasa hivi tunabanja, wajasti wametuma ganji, wametumia mzae ganji mpaka imefika mahali yenyewe M-Pesa haiwezi ka accept pesa ingine wejua. Mimi nakwambia Wakenya wameamua come through jo. Mimi nakwambia ni bulanda wajaste, mimi nakwambia we jua, mimi nakwambia hata mali Albert yako mujaste manze wasio wameshikilia buda yake we jua. Mimi nakwambia ni bulanda. Wakenya wakiamua tu kushikana wajaste au wanafanyanga vitu great. Mimi nakwambia ni bulanda. Hey, bulanda jo.
I want to request him, sisi kwa sisi tumtumie ile Mungu anapatia kwa namba yake. Yeah? Namba yako ni
0727
0727 92 78 98.
92 78 98.
Na jina ya M-Pesa ni
Meshack Ojwang Opiyo.
Meshack Ojwang Opiyo. Tuma 10 bob, tuma 1 bob, tuma 100 bob, tuma 1000, tuma 100,000, tuma 1 million. Ama chukua funeral yote. Ndugu yetu wameacha mtoto wa 3 years old. Yeah? Sasa ndo baba huo mtoto. So let us send money that can help even support the son. Yeah? So God bless you, God bless you, God bless you.
Wakenya, si mnaweza onyesha mtu love mkiamua. When you mean to show someone love, you show someone love. And when you mean to show someone hate, you show someone hate, real hate. Real hate. Si mnaonyesha babake Ojwang love wa Kenya. Mpaka mnanifanya nifikirie si pia mi niende nipige kichwa kwa wall ya police station. Mtumie watu wetu, watu wangu kule nyumbani pesa vile mnatumia babake Ojwang. Hey! Okay, I don't mean to make fun of the situation, but you guys, if you mean to show love and support wa Kenya, nyinyi watu bana ni number one. Na mkiamua kuonyesha mtu hate, mnaweza hate mtu mpaka hata ajiue. That love is immense, but your love mmeshow babake Ojwang, that love is just amazing and it's really beautiful when we come together to show one of us love and support when they're in crisis. And when we mean to show hate, vile tunaonyesha Kasongo na government yake hate plus Baba Fua, we will show them real hate. That's really nice, guys. I love your support towards that family. That's an immense support. Amazing. And let's keep showing them love and support. Eh? Wacha nitafute police station niko near niende nipige kichwa kwa ukuta. Hata pia mimi nataka hiyo love. I also want that love.
Hi guys, Eric Omondi here. First and foremost, I want to say a very big thank you and God bless you for the overwhelming response we've given Albert's family through the father. Just within 11 minutes of me posting that video, simu ya father imejaa. May God bless you. Anybody who sent anything, God bless you. Hiyo simu imejaa, we are trying to handle the crisis. Tumepata simu ya namba ya father ingine, bado ni ya Meshack Opiyo, that is Albert Ojwang's father. His other number is 011 366 4965. Jina itasema Meshack Opiyo. Na pia unaweza kuweka kwa pochi, kwa ile simu ilijaa na hata kwa hii. Ikijaa weka kwa pochi. Hiyo nimefundishwa leo, hata mimi sikuwa najua. Nimeona kwa comments that people already sending kwa pochi la biashara. May God bless you for standing with this family. It means a lot to them. Amenipigia akaniambia, "Eric, please tell Kenyans I am thankful, I am grateful." God bless you, God bless you. The new number is down there. Tuendelee kumsupport, tuendelee kusimama naye na kumshika mkono. God bless you.
But also, I'm asking Kenyans, go on your knees and pray for our country. Go on our knees that the devil in this country that comes every year in June ends. It's like there's blood that must be shed here. If someone took power through the devil, ashindwe, so that we can have God ruling this country of peace, so that every Kenyan can feel safe. Remember what happened? Ogolla had to die also. Ogolla had to die to give room for Haniri. These are all succession battles we know. Ruto is scared about the election. This is a succession plan. This death of Ojwang cuts so deep more than what we are seeing. So Albert has just been an external person Who has gotten in the crossfire of two powerful people. So whatever he said that could favor or disfavor one of them is the reason. And this is all about what Ruto wants. Ruto do not want Kanja. Battle between IG and Deputy IG is what is leading to the death of Ojwang, because there are some people in Kenya Kwanza government who believes that IG cannot come from Nyeri and Mathira, where Wamunyoro comes from. Look at how Cherargei spoke yesterday. He said the policemen are doing a good job. There are Kales in Ruto's government who believes that only a Kale should be IG. And Kanja as a Kikuyu is misplaced there.
It's so unfortunate that being an activist in Kenya right now is like becoming a death sentence. You speak up, they make you disappear. You expose corruption, you receive threats. You demand for justice, and they dig your grave. Lakini wanasahau kitu moja. You may kill the messenger, but you cannot kill the message. You may silence one voice, but millions are born and rise every day. To Albert's family, we know that this is a very hard time. We mourn with you, we stand with you, and we promise you this: Albert's name will never be forgotten.